Asubuhi ya leo tunapoenda kuanza ibada yetu ya siku ya leo tena mahali hapa, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tunaomba ukapate kwenda kutushukia, tunaomba ukapate kwenda kutusaidia, tunaomba uwepo wa nguvu zako ukatamalaki mahali hapa katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Ibada ya siku ya leo ninaomba, ninaiombea utakaso, ninaiweka wakfu, ninatakasa mahali hapa kwa damu ya Yesu. Ninafungua anga asubuhi ya leo katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Yesu tunakuinua moyoni mwangu, karibu Yesu, moyoni mwangu, karibu Yesu.
Nashukuru pia kwa ajili ya uongozi kwa jumla. Nasema pia Mungu awabariki. Hata wale ambao hawajakuja, Mungu wetu awafunike, awatetee. Tutakapokutana tena wakati mwingine tutamshukuru Mungu. Asubuhi ya leo, wacha niseme ya kwamba ndani ya moyo wangu nimepata ufunuo mwingine mpya. Watu wamesema kwamba wengine wanasikia kwamba Yesu amezaliwa ndani yao kwa upya kabisa. Wacha nikwambie mtu wa Mungu, Mungu alikuwa ananifunulia tena kwa upya kabisa kuhusiana na jina la Yesu. Hebu nikwambie jambo moja mtu wa Mungu, wakati ambapo Yesu alizaliwa, watoto wengi walipoteza maisha yao. Huyu Yesu ambao tunaomsema ya kwamba amezaliwa siku ya leo, ukisoma neno la Mungu katika kitabu cha Tito mlango wa 2 mstari wa 11 mpaka 14, Biblia inasema ya kwamba neema iwaokoayo wanadamu imefunuliwa. Anasema nayo inatukataza ubaya. Hii neema ambayo imefunuliwa, mtu wa Mungu, hebu asubuhi ya leo, hebu hiyo neema ikakutoshe, hiyo neema ikakushindanie, ikakuhifadhi. Na ninakuombea neema. Huyu Yesu ambaye amezaliwa, na yamkini asubuhi ya leo amezaliwa ndani ya maisha yako, ni lazima umtunze. Unajua wakati ule Yesu alipozaliwa, Herode alikuweko, mtu wa Mungu. Na huyu Herode yeye alisema hata yeye anataka kwenda kumwabudu huyu Yesu, lakini haikuwa kweli. Alikuwa anamtafuta ili aweze kumwangamiza. Asubuhi ya leo, mtoto Yesu aliyo ndani yako, hebu mtunze kupitia masiku haya. Hebu mtunze mtu wa Mungu. Asubuhi ya leo kuna wengi wamekuja katika nyumba ya Mungu. Wakati ule Yesu alipokuwa anaandaliwa kuzaliwa, ilifika mahali akakosa nafasi.
Yesu nafasi katika maisha yako. Alikosa nafasi kwa sababu vyumba vyote vilikuwa vimejaa wageni. Asubuhi ya leo mimi nahisi kabisa kuna wageni wako ndani ya mioyo ya watu wa Mungu. Hebu waondoe. Hebu waondoe ili Yesu apate nafasi katikati ya maisha yako. Jiachilie mtu wa Mungu. Jifungue ukiwa na sababu, achilia ili Yesu azaliwe katikati ya maisha yako. Yesu alipozaliwa, jina lake ilikuwa ni tofauti na jina ya watu wengine. Herode akatafuta namna mpaka malaika akaja akawaambia ya kwamba ondokeni, mtoeni mtoto mwende mkamfiche. Asubuhi ya leo, mtu wa Mungu, natoa tahadhari na sisisimki, natoa tahadhari ili tunapoendelea kuvuka mwaka, hebu mimi naomba tuvuke tukiwa na huyu mtoto. Naomba tuvuke tukiwa na huyu Yesu. Na tafsiri ya jina la Yesu, watu wa Mungu wamezungumza. Hata ile Isaia 9 mstari wa 6 inamfunua huyu Yesu. Anasema kitakachozaliwa kitakuwa kitakatifu. Na tena jina lake ataitwa Yesu, yaani mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele. Nasema anaitwa Emanueli, yaani Mungu pamoja na sisi. Osiligi, Mungu awabariki kwa ule wimbo wa ajabu wameimba hapo. Nimesikia kubarikiwa kwa sababu ya huo wimbo. Anasema hawaogopi hata mambo yanapokuja, kwa sababu Mungu yuko pamoja na wao. Anaitwa Emanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Kwa hivyo hatuna sababu ya kuogopa watu wa Mungu. Hatuna sababu. Hivyo mama Levia kwamba anasikia kuingia ule mwaka na nguvu. Nataka nikwambie hata mimi nasikia kupaa. Oh my God. Nasikia mwaka mwingine kuvaa sura ya kazi. Nasikia kuvaa sura ya kazi. Na kama Herode yuko karibu, ajipange. Ajipange. Kwa hiyo asubuhi ya leo mimi nimebarikiwa na hii ibada. Ni watu wachache lakini Mungu yuko hapa. Mungu alikuwa ananipa ufunuo kuhusu jina la Yesu. Tena ni ngome. Hilo jina ndio Daudi alimwangusha naye Goliathi. Kwa hiyo tuna ushindi mkubwa watu wa Mungu. Jipe moyo, piga roho konde, maana Bwana wa majeshi yuko pamoja nasi.
Wafalme wa Pili mlango wake ule wa 7 mstari wake wa 3. Naomba nisomee kwa haraka ndio twende tu. Ni nani anatukaribisha Christmas? Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.
Soma. Basi walikuwako watu wanne wenye ukoma.
Naomba usikilize hii kitu, maana pengine uko katika hiyo hali. Wenye ukoma wanne.
Penye lango la mji.
Kwenye lango la mji.
Wakasemezana.
Wakasemezana.
Mbona tunakaa hapa hata tufe?
Mbona tunakaa hapa mpaka tukufe?
Tukisema tuingie mjini, mjini kuna njaa.
Tukisema tuingie ndani ya mji huu kuna njaa.
Nasi tutakufa humo.
Nasi tutakufa humo.
Nasi tukisema tukae hapa tutakufa vile vile.
Nasi tukisema tutakaa hapa tutakufa hivyo hivyo.
Haya, twende tuliendee jeshi la Washami.
Tuendee jeshi la Washami.
Wakituhifadhi hai tutaishi.
Wakituhifadhi hai wacha tuishi.
Wakituua tutakufa tu.
Wakituua tutakufa tu.
Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko.
Akaondoka asubuhi sana
ili waende mpaka kituo cha Washami.
Wakaenda kwenye kambi ya Washami.
Walipofika mwanzo wa kimo cha Washami,
Alipokaribia pale kwenye kambi ya Washami, hakuna mtu kule.
kumbe hakuna mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya farasi na magari.
Amen. Jeshi kubwa la Washami wanakimbia watu wenye ukoma. Halaburida seka. Wanakimbia watu wenye ukoma wanne. Hey. Ugonjwa wa ukoma ilikuwa ni ugonjwa mbaya sana. Ilikuwa inakula miguu, inakula kucha, inang'oa. So hata watu ni neema ya Mungu walipata nguvu ya kutembea, kwa maana hawakuwa na uwezo wa kutembea. Lakini ni nini imefanya Mungu kuwaletea ushindi? Ni ile uamuzi wao. Tusikae hapa. Ndugu yangu, usikae hapo. Inuka kwa jina la Yesu. Enda kwa jina la Yesu. Fungua hiyo biashara mwaka huu kwa jina la Yesu. Haleluya. Usikae mahali ukakufa. Ukikaa hapo utakufa. Inuka kwa jina la Yesu. Hakuna msaada mchini, hakuna msaada mahali ulipo, hakuna msaada kwa ndugu zako, hakuna msaada hata kwa marafiki. Lakini ukiamua ndani ya moyo wako useme leo nitaondoka mwenyewe, na uingie katika hali ya kusema nitaondoka na nimechukia hali hii katika jina la Yesu. Maadui waliokuzingira watakimbia, kwa maana Mungu atatiisha kila adui ambaye amefanya njama ya kutaka kukuangamiza ama kukulet down kwa sababu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaondoka wakaenda. Walipofika pale, haleluya, amen. Inua mkono sema sitakufa mahali nilipo kwa jina la Yesu. Hata kwa hiyo familia sitakufa. Watu wanakufa, wanakufa.
Mauresho nanu tiatua olarabal amu etii Olaitoriani tenebo nanu. Masusau Olaitoriani kimayian Enkai eshumata tenkinyinyiria olarabal. Mauresho nanu tiatua olarabal. Etii Olaitoriani supa tenebo nanu. Mauresho nanu tiatua olarabal. Etii Olaitoriani supa tenebo nanu. Mauresho nanu tiatua
Watching CFAM TV, House of Prayer.